Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema rais mpya 2015 2020 ameapishwa. Ni Rais Dr. John Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Habari nyingine anasema macho masikio yaelekezwa Dodoma, baraza jipya la mawaziri lasubiriwa kwa hamu. Rais mstaafu Kikwete aaga kwa kusamehe wafungwa 4160. Viongozi wa BAKWATA wakatwa mapanga. Na habari nyingine anasema wanafunzi asilimia 82 wakosa mikopo kwa mwaka 2015 2016. Gazeti la Mtanzania, mimi ndiye rais, ni Dr. Magufuli akiri uchaguzi ulikuwa mgumu. Rais Magufuli amteua AG Masaju, awaunganisha Kenyatta na Odinga. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Magufuli ala kiapo na kusema nchi kwanza, ahimiza umoja, amani, mshikamano, dunia yashuhudia akila kiapo, asema uchaguzi umekwisha, sasa kazi tu. Samia makamu wa rais wa kwanza mwanamke, sherehe yake haijapata kutokea. Tukiangalia gazeti la Uhuru kwa upande wake, habari kubwa anasema karibu JPM Jaji, na habari katika picha inaonyesha Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman akimwapisha Dr. John Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Aliyekaa ni makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali na wa pili kulia ni katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Gazeti hilo la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma linasema kwaherini, na habari katika picha inaonyesha rais mstaafu Jakaya Kikwete na makamu wa rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali wakitoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana baada ya kustaafu rasmi. Gazeti la Jambo Leo habari yake kubwa inasema historia, na habari katika picha inaonyesha amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akikagua kwa mara ya kwanza gwaride lenye muundo wa Alfa baada ya kuapishwa kushika wadhifa huo katika sherehe zilizofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Mawaziri warudisha mashangingi Ikulu. Ni habari inayopatikana katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Raia Tanzania, kazi imeanza. Dkt. Magufuli ala kiapo mbele ya mamia ya wageni, amtaja Mungu mara 15 akihutubia kwa dakika 12 tu. Bodyguard wa Kikwete awa kivutio ahama kambi. Na habari nyingine anasema wabunge wateule Ukawa wakwama, Maalim Seif agoma kurudisha magari ya SMZ. Tukiangalia gazeti la Nipashe, Magufuli aita kina Lowassa, ataka waungane naye kujenga Tanzania imara. Mkapa, Mugabe, Kagame, JK waibua shangwe. Maalim Seif haturudii uchaguzi Zanzibar. Na tukiangalia maoni ya mhariri katika gazeti la Nipashe anasema tunataka spika mwadilifu na atakayepambana na ufisadi. Gazeti la Mkakati lina habari inayosema Dr. John Magufuli aandika historia, amwangukia Lowassa baada ya kuapishwa, amtaka asahau matokeo, wachape kazi. Na habari nyingine inasema Rais Magufuli ateua mwanasheria mkuu na Kikwete mmoja wa marais wa mfano Afrika. Mbowe aachie ngazi ni wito wa wanachama Chadema, ahofia kupoteza ukuu wa bungeni. Gazeti la Tanzania Daima, hofu ya Magufuli atishwa na mgogoro wa Zanzibar, aapishwa rasmi. Na Magufuli Ikulu na ahadi za trilioni 63. TB Joshua aacha maswali. Gazeti la The Guardian kwa upande wake lina habari kubwa, anasema mimi ni Rais John Magufuli, ni nukuu hiyo katika gazeti la The Guardian. Na habari nyingine anasema kutafutwa kwa spika, ushauri wa bure kwa wabunge. Nadhani haya ni maoni ya mhariri. Na habari nyingine anasema askofu amtaka Magufuli kufufua viwanda vilivyokufa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa anasema Stars kucheza upande dhaifu katika mechi ya kirafiki. Shirikisho la netball latoa taratibu mpya. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Yanga Sports Club kumfunga Pluijm, Stars Trax FC kujipima Jumapili, Wenger mbishi kinoma. Gazeti la Mkakati, Simba Yanga nani mtani jembe kufutwa.
Na habari nyingine anasema ni mwisho wa Mourinho. Na gazeti la Nipashe, Stars kuwavaa vibonde Jumapili. Timu hiyo ya taifa ya Tanzania iko kambini Afrika Kusini kujiandaa kwa mechi dhidi ya Algeria. Olunga azikacha Simba Yanga. Na tukiangalia gazeti la Raia ya Tanzania, Simba kutema wawili wa kigeni. Arsenal yapigwa 5 UEFA. Taifa Stars kucheza na wanachuo. Gazeti la Jambo Leo, Stars kuivaa Tax FC Jumapili. Na habari nyingine anasema Bayern, Barca, Chelsea safi, Arsenal aibu Ulaya, Tanzania ya paa kiwango. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Taifa Stars waivutia kasi Algeria kujipima nguvu na Tax FC Jumapili. Na habari nyingine anasema Tanzania kuanza na Zimbabwe AFCON 2016. USM Alger wakiri ngoma zito. Katika gazeti la Mtanzania, Kerr awahofia mapro. Na habari nyingine anasema Tanzania ya paa FIFA, Algeria ya teremka. Tanzania imepanda kwenye viwango vya ubora wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA baada ya kukamata nafasi ya 135 duniani mwezi huu. Tamasha la Karibu Festival kuzinduliwa leo Bagamoyo. Maxime au kataa ubingwa bara. Gazeti la Majira, matajiri wazitolea macho Simba Yanga, ni kuhusu kuzimiliki wanachama waweka ngumu. Stars kukipiga na Tax FC South na Tanzania yapanda nafasi moja viwango FIFA. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi kwa upande wake lina habari kubwa inayosema exclusive, Mavugo na kuja Simba, asema yeye na Kiza Simba itanoga, agoma kusaini mkataba Vito O, Kiza nitafunga mabao kwa hasira. Kesi kwenda Yanga, sekeseke laibuka Simba, ulinzi mkali kambi ya Taifa Stars South. Na habari nyingine anasema kiongozi Simba Sports Club afariki, na Yanga yapata hasara ya milioni 80 kisa TFF. Vurugu za Mkwakwani mazito ya ibuka. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, baada ya mabao 5-1 Wenger hatujakata tamaa mpaka kieleweke. Soka, Neymar amfunika Ronaldo kwa mabao. Na tukiangalia gazeti la Bingwa kwa upande wake lina habari kubwa anasema Simba ya wafungia kazi Ngoma na Tambwe. Watano wamuumiza kichwa Pluijm, Busungu aahidi makubwa Stars. Na habari nyingine anasema Guardiola ataja kilichoiua Arsenal na mama akiri kutaka kutoa mimba ya Ronaldo. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, Wenger asema kwa beki yao hawawezi kufika kokote mabingwa Ulaya.